Hapa.
Kweli mume wangu.
Mke wangu.
Unategemea kurudi lini?
Kesho mke wangu, kesho mapema tu ninarudi.
Ningependa urudi haraka. Si unajua akiba yenyewe umeniachia ni ndogo.
Usijali, ndio maana nimekwambia kesho mapema kabisa narudi mke wangu. Sawa. Nitakumisi pia mimi. Haya.
Dadangu.
Mdogo wangu.
Vipi?
Safi za siku.
Safi za siku.
Safi. Mbona huonekani mdogo wangu?
Mambo mengi dadangu, na niko hapa hapa.
Umejua kujificha. Hauonekani kabisa.
Nipo.
Haya, umetoka?
Nimetoka hapo kumsindikiza mume wangu anasafiri.
Wewe tena. Haya. Hongera.
Dasubila.
Haya bwana, tutaonana.
Haya, na wewe nyumbani.
Haya.
Haya.
Mdogo wangu huyo.
Dadangu. Niambie. Safi.
Za nyumbani.
Yaani laiti kama ungeniambia kwamba unakuja kisimani, wala ningekupitia. Hicho kipande cha kutoka huko mpaka hapa. Mbona mtihani?
Ah, sio masiala huku napo. Mbali sana.
Hata hivyo nimemaliza.
Vipi? Vipi Shema anaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Hali yake kama yangu.
Mahaba moto moto.
Na hatari mwenzangu.
Vipi nikusaidie au?
Amna, hata usijali. Nilikuwepo.
Haya, msalimie bebi wetu.
Usijali, zimefika.
Haya. Bwana kipenzi, maji tayari, njoo uoge. Sasa unaogopa nini na wewe? Hamna watu bwana, njoo kaoge.
Weke viatu.
Nini?
Naomba maji.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Zulia mpenzi wangu.
Ame.
Sasa Zulia, nitalishie maji niende kuoga nije nyumbani.
Mafusho bwana, mi bado namna wewe mpenzi wangu. Ondoka kesho.
Kesho.
Kuna kitu kizuri nitaka nikufanyie siku ya leo. Ondoka kesho.
Niko jamani Zulia.
Karibu. Mdogo wangu huyo. Karibu. Vipi? Safi za huko utokapo?
Hapo.
Salama kwema.
Kwema lakini si kwema.
Ehe.
Na hali ngumu. Mume wangu amesafiri usiku wa 4 kama 5. Na akiba aliyoniachia imeisha nao. Nimekuja hapo lazima hata 5,000 tu. Akitoka mjini mume wangu nitakuletea.
Mdogo wangu, hapo ulivyoniona nilikuwa na pande zangu vikoba kurudisha marejesho yao. Yaani sina shilingi mia. Ungekuwa mimi ningekupa.
Hata 2,000.
Mdogo wangu, yaani nikikwambia sina na maanisha sina. Pole. Hiyo ndo mitihani ya ndoa. Pole mdogo wangu.
Haya dada.
Haya. Ashaondoka.
Alikuwa nani?
Ni rafiki yangu. Anatokea kule nilimwita mara moja, kuna kitu tuongee.
Nimesikia sauti kama
Mke wako?
naona sauti yake inafanana na sauti ya mke wangu.
Sio mke wako, nishakwambia wale pale ni rafiki yangu. Mke wako kafuata nini hapa? Usikelani sasa.
Sio kupokea, nimeuliza tu mbona sauti kama ya mke wangu.
Sio ya mke wako.
Sawa. Lakini maji ya kuoga basi.
Hakuna uondoke. Asante.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu. Vipi?
Habari?
Shwari mzima.
Mzima.
Leta habari.
Namshukuru Mungu. Mbona hai hai huku unavuja na jasho uko mbio?
Shemeji, nimetoka mjini na mwai mke wangu.
Ndio maana na kijasho kinakutoka chembamba.
Wewe acha.
Unamwahi mkeo mwenyewe.
Nampenda sana mke wangu shemeji yangu, mimi ninavyompenda mke wangu.
Kweli unaonekana unampenda mke wako.
Sasa.
Lakini shemeji, hivi unajua kama dunia yetu haina siri?
Hapana, dunia ina siri shemeji.
Yaani dunia hii haina siri hata kidogo.
Ndiyo.
Na kila unachokifanya shemeji, mimi najua moja baada ya jingine. Vyote unayoyafanya mimi nayajua moja baada ya jingine.
Shemeji, unajua nini kuhusu mimi?
Ni mengi sana shemeji. Tatizo lako wewe umeenda kula asali kwenye mzinga wa nyuki huku umefunga kengele mguuni. Hilo ndo
Unaona? Goli la ngapi lo?
Tatu, lakini kwa ujanja mume wangu. Wewe nakujua.
Ah, shika hizi hapa hizi.
Ila kwangu hili. Ilangu.
Haya.
Naanza unaanza.
Twende, anza. Tano hiyo. Kirahisi tu nimekula.
Cheza cheza cheza.
Cheza na K hapo.
Unanifunga mimi tu. Alafu mume wangu,
Mke wangu.
kipindi umesafiri umeenda mjini, nilikuwa nakupigia sana simu yako haipatikani. Alafu na akiba ulikuwa umeniachia ilishaisha.
Ndio.
Nikahangaika kutafuta pesa sijapata kabisa. Nimeenda kama kwa watu wawili nimekosa. Hivyo nikaenda kwa Dasubira. Dasubira ameniazima shilingi 5,000. Ningependa basi unipe nikampelekee ama akija baadaye nimpe.
Sawa. Nitakupa hiyo pesa umlipe Dasubira.
Asante. Asante mume wangu.
Ila siku nyingine nikiwa nimesafiri, hata kama ukipiga simu sipatikaniki, usiende kukopa pesa. Sawa? Kwa sababu najua majukumu yangu na najua jinsi gani nilivyokuwa cha nyumbani.
Ukiona imetokea ni bahati mbaya. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu. Lakini unaona unapokuwa unaondoka, ujue kabisa kama nyumbani umeniacha mke wako.
Nalifahamu hilo mke wangu. Hii imetokea ni bahati mbaya. Na kuahidi haitaweza kutokea tena. Sawa?
Kwani hizo umenila jamani?
Hizi si nimekula nimepandishia hapa tano mke wangu.
Oh.
Sasa ndugu yangu, kuna issue moja ambayo nimeipata au nimeiona, kusema kweli sijafurahishwa nayo.
Vitu gani cheni ambavyo vifai?
Nishamuona shemeji kama mara mbili au mara tatu hivi na mwamba mmoja unapokuwa umesafiri.
Umemwona na nani?
Na mwamba mmoja hivi ambaye mwamba simfahamu. Ila shemeji nishamuona naye sio mara moja, sio mara mbili.
Mke wangu mimi.
Ya mkeo.
Kuna jamaa unamuona naye?
Namuona naye ya.
Jamaa gani hapa?
Kwa mimi sijamtilia maanani sana kutoka na mimi najua mtu sio mtu wa nani, mimi mtu wa chimbo baba.
Cheni. Kwanza umeniingiza usamani kama mwanaume mwenzako ambao unanitambua kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na umeona usubutu kuniambia kwa sababu hutaki niumizwe katika mapenzi.
Sawa sawa.
Lakini nakuahidi ulichoniambia sitokiacha bure. Nitakifanyia kazi.
Basi haina shida ndugu yangu.
Na majibu nitakupa.
Haina shida. Kwa unaingia hapa.
Sawa. Nenda hapo sokoni, nimekwambia naenda kuchukua majukumu ya mke leo. Leo kidogo.
Tuingie wote sio mbaya kwa sababu mwenyewe naingia hapo hapo leo na ratiba zangu fulani hivi.
Kwanza nikwambie Zuena mke wangu. Ulipokuwa unanipigia simu, nilikuwa nipo karibu na mke wangu. Umeona? Sasa nikajisikia vibaya, siwezi kupokea simu. Kwa sasa hivi nimetoka, nimekuja pembeni kidogo, nimezungumza naye. Niambie. Nakupenda sana Zuena. Amini hilo. Siwezi nikakufanyia makusudi aina yoyote. Wewe bwana. Sasa muda wote tu wote mimi na wewe, mke wangu ataishi vipi? Mke wangu hawezi kuishi sana mbali na mimi. Kama wewe ulivyokuwa huwezi kuishi mbali na mimi, mke wangu pia anashindwa kuishi mbali na mimi. Ah, wewe bwana. Wewe jana tu si nimetoka kwako jamani. Unataka leo tena nije? Ah, bwana wewe. Amu gani wewe? Eh? Sasa sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie Zuena. Sasa subiri nifanye mpango, nijue jinsi gani nitamwaga mke wangu. Sawa? Alafu nitakwambia lini nakuja. Sawa? Sina kaa juzi nimemweka sawa nini, nimemwambia na safiri nimekuja. Basi na ili subiri kwanza nifanye mpango, nikileka sawa tu. Nakuja, sawa mama? Eh? Umefurahi eh? Nakupenda sana Zuena. Nakupenda mama. Eh? Mwa. Mwa. Poa.
Afadhali nimepata muda kuongea na wewe mdogo wangu Mwanaidi. Kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani Dasubira?
Si kuhusu mumeo.
Mume wangu kafanya nini?
Ndiyo. Mumeo.
Ah, shemeji. Habari za sasa hivi?
Salama shemeji.
Vipi hali?
Safi tu.
Mke wangu vipi?
Mume wangu.
Fanya nini hapa jamani sasa hizi?
Nipo tuna Dasubira.
Hapa siwezi tu nyumbani.
Dasubira.
Haya.
Hivyo mke wangu. Subira alikuwa anakuambia nini?
Mume wangu Subira na matatizo sana.
Subira na matatizo.
Sana. Yaani mpaka kaamua kuuza shamba lake lile kubwa. Na mimi pale alikuwa ananiambia kama nimepata mteja nimpeleke nyumbani kwake mume wangu. Ana matatizo sana Subira.
Kwa anauza shamba lake.
Kwani vipi mume wangu?
Hakuna kitu mke wangu. Ni sawa.
Mpenzi wangu, nimekwambia subiri. Naweka mipango sawa, nikishakaa sawa mimi nitakuja. Si nimekwambia jamani, muda mfupi subiria. Zulea, usiwe hivyo. Hebu subiri kidogo tu, niweke mipango sawa.
Mbona kaongea na simu nje mume wangu?
Mke wangu. Kuna watu wamenipigia simu muda mwingi walikuwa wananitafuta. Sasa nimekuja nje huku kidogo nimepatikanika, lakini wanasema kuna kazi natakiwa niende mjini.
Mjini.
Ndiyo mke wangu. Yaani sasa hivi hapa tumeweza kuongea nao. Anasema fanya haraka iwezekanavyo uje saa hizi.
Leo.
Leo hii mke wangu.
Jana tu umetoka huko mjini. Leo tena uondoke uende mjini mume wangu, mimi napata wapi muda wa kukaa na wewe?
Sasa mke wangu, tunaishi kwa ajili ya kazi. Tunategemea kilimo na kazi. Eh?
Sawa, kwa sababu ya kazi. Ngoja nikuandalie nguo.
Sawa mke wangu.
Nakuja. Kipenzi changu.
Na vipi?
Mambo.
Shwari vipi?
Poa, pole.
Asante. Vipi habari?
Poa. Nimefurahi kukuona.
Asante, na mimi nimefurahi pia. Oh. Vipi?
Poa. Karibu.
Na wewe kuna vitu najua nazinguaga wakati mwingine.
Vipi?
Lakini si unajua mimi nimeoa. Kwa wakati mwingine natakiwa niheshimu ndoa kwa mizani yake. Sawa.
Bwana, dini inaruhusu.
Ni kweli kabisa. Lakini usijali, wakati utafika. Sawa.
Kweli.
Leo nimechukuliwa na kaa siku ngapi hapa?
Kama mwaka hivi. Atakoma mitarabushi.
Ah! Twende.
Karibu, karibu mama.
Tangulia, mume anakaga nyuma.
Unaona nini nyuma?
Kuna vitu nataka nivione.
Haya, karibu.
Ah.
Karibu bwana.
Asante. Yaani unafurahi sana ukiwa na mimi eh?
Kwa nini najisikia raha kama nini mume wangu?
Sasa sikiliza. Subiri niende haja ndogo hapa mara moja. Koja umenibana kweli tokea kule nyumbani.
Siwe kurudi basi.
Sawa.
Mimi hapa naogopa niko mwenyewe.
Hakuna toa shaka. Sasa hivi narudi.
Haya.
Dadangu.
Mdogo wangu.
Vipi tena, mbona barabara mnatega nini hapa?
Shwari.
Shale.
Samani,
Bila samani.
kuna mzee hivi namtafuta. Sasa nimeelekezwa haya maeneo.
lakini sijajua ni nyumba ipi, yani nishavurugwa, nishapoteza mwelekeo hapa.
Sijui nani anamtafuta.
Namtafuta mzee mmoja anaitwa Mzee Kombo.
Yule mzee anayechechemea.
Yule mzee anachechemea yule.
Ah, mbona ni huku ulikotoka kaka?
Kwa hiyo nimempita huku.
Ila kwa sababu na mimi naelekea hivi, tuongozane, nitakuacha hapo endelee na safari zangu.
Ah, basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo kakaangu mimi nadhani hapa panatosha. Kwa mzee Kombo nyosha na njia hii. So sana ukata mkono wa kulia kuna nyumba utaiona mbele yako. Hapo hapo ndo kwa mzee Kombo.
Ah, sawa. Ah, umesema mkono wa kushoto, mkono wa kulia eh?
Mkono wa kulia nyumba iko mbele yako. Hapo hapo ndo kwa mzee Kombo. So mbali na hapa hapo tu.
Basi sawa, asante.
Ah, asante mama, mimi nimefika na kata zangu.
Au unaenda hivi.
Haya. Hebu niambie kile kitu ambacho umeshindwa kuniambia siku ya kwanza, siku ya pili, yote nzima. Hivi unajua mimi unaniacha kwenye wakati gani?
Usiwe na wasiwasi kwa hilo. Nitakwambia kila kitu mdogo wangu. Na hususan matendo anayotenda mume wako yananiumiza sana. Yaani sana tu.
Hasa nikisikia jina la mume wangu ndio nazidi kuvurugwa.
Mume wako hapa kijijini kuna mtu anatembea naye. Na hiyo ndio hali halisi iliyopo.
Hey, umenipa pressure siku zote hizo, nimekaa na pressure zangu. Yaani kumbe huu ndio upuuzi ambao alikuwa ananiambia siku zote unakuja kuniitia mimi hapa. Kwa jinsi anavyonipenda mume wangu na kwa jinsi mume wangu mimi anavyoniheshimu, hauwezi kunitendea mambo haya kijijini hapa. Tafadhali. Na ningejua kama huu ndio upuuzi ambao ulikuwa unaniitia siku zote, nisingeweza kukaa na kusikiliza upuuzi wako. Alafu Dasubira, naomba nikwambie jambo, na kuheshimu, linda heshima yangu kwako.
Mwanaeli. Wewe Mwanaeli. Mwanaeli. Ama kweli zimu likujualo halikuli likamalize. Na huo usemi nilikuwa siuelewi maana yake. Laiti angejua mume wake vitendo anavyomtendea, wala singekumwamini. Tajua mmoja.
Mume wangu huyo.
Oh, mke wangu wewe.
Vipi za safari?
Nzuri mke wangu, weka habari.
Safi jamani, mbona hujaniambia kama unarudi?
Sasa hapa mke wangu, narudi nyumbani. Labda nilikuwa nakuja kufumania.
Ah, kufumania kwangu. Ina maana uniamini.
Hapana mke wangu, nakuamini. Nakuamini tena sana.
Za huko lakini.
Namshukuru Mungu.
Na kama ningechelewa kurudi ingekuwaje?
Hapa ni kwangu. Ningekaa nje hapa mpaka muda ufike ungerudi.
Basi tena ndani. Twende baby.
Nakuja mke wangu. Kuna zawadi humo nimekuletea nyingi.
Usiniambie mpaka mlango na baby jamani.
Kweli.
Ndio maana
Njoo basi.
Yaani umeona eh? Mimi nimeenda, nimemuona, yani nimekutana naye kabisa. Baada ya kumuona yule mtoto nikamuulizia yani kwanza kwa mzee Kombo wapi, akanielekeza. Lakini yule mtoto nilivyomsaminisha, dada, kile chombo.
Wewe tena.
Unajua yule mtoto mzuri, unajua. Kwanza yani sijui nikuelezee vipi yani yule mtoto jinsi alivyo. Lakini ila fresh.
Binamu. Wewe mimi najua tu nimemkabidhi bucha fisi, yaani utakula mifupa yote. Hicho sio kilichokupeleka. Fanya kazi iliyokupeleka. Unasikia?
Ni sawa. Haina shida, mimi kazi nitaifanya. Kwa sababu tayari nishakutana naye. Nimeshajifanya kura nini, nilikuwa nataka nimweke karibu karibu. Nafikiria siku nyingine akiniona tunazoeana zoeana kama mapenzi ya Kihindi Sharukani yale. Ushalisoma?
Wewe tena.
Yani akikaa tu katika njia zangu, baadaye sije kawa lawama ujue. Maana ule mtoto mzuri, mimi nitachukua zigo moja kwa moja.
Sikia nikwambie, yani mimi misheni yangu nilopanga kwamba kuna kitu nataka nifanye, jambo kubwa. Mume wake haisi wewe na yule mnatembea. Unaona? Ili mimi nikamate yule bwana nimweke hapa hapa, nimiliki mwenyewe. Mimi sitaki kushare bwana. Maisha yenyewe yako wapi ya kushare share sitaki. Kwa hiyo ninachotaka mimi fanya kweli. Ili bomu libutuke kabisa. Yaani watu wote vulu vululu. Mimi nikamate mzigo wangu, nifanye yangu.
Yaani kirahisi rahisi, yani unazungumza tu, yani jamaa mimi nimwachie, yani zigo kama hilo, yani nimwachie yeye, yani ndo moja kwa moja.
Wewe naye bwana jikaze mtu za kiume.
Sasa kitu cha kufanya mi baadaye nisije nikalaumu, kwa sababu ule mtoto mwanangu, ujue kujaribu, yani sumu haionjwi. Sawa? Utajaribu vyote lakini mapenzi nayo hayajaribiwi.
Binamu, ndio maana nikakwambia kuna kazi nataka nikupe, hiyo kazi ya kuza roho. Sasa wewe mwanaume jikaze. Hayo mengine utajua mwenyewe, ukimaliza maliza, ukiacha acha.
Hapo
Mimi huko sipo, kazi yangu iishi.
nzi kufa kwenye kidonda halali yake. Mimi nikifa kwa mtoto kama yule haina shida, safi tu.
Oya.
Alafu wewe ndo utaniua pia. Kama kukufa yani wewe ndo utaniua. Sasa kuuliwa na watoto wazuri kama nyinyi inakuwaje?
Ah, binamu bwana nenda, bibi wangu atarudi. Sikia, hapana jua hapo na umevaa swela jaja nini?
We.
Madafu hayo hapo.
Mtafute mkwezi. Aisee, mimi na bahati sana. Mambo
Poa.
vipi? Mbona nishangaa kama vile umenisahau?
Sikufahamu.
Yaani umenisahau kabisa. Juzi tu hapa nilikukuta nikakuuliza kwa mzee Kombo, alafu kanielekeza.
Ah. Vipi zatoka siku ile?
Safi.
Kwani umehamia kwenye kijiji? Maana sikufahamu.
Hamna, sijahamia katika hichi kijiji, ila shughuli zangu nyingi nafanyia hapa.
Ah, kwa umetoka mjini.
Sema nini? Yaani nimekuja kidogo, maji yangu yameisha. Unajua nilikuwa na maji ya akiba kidogo ya kunywa yameisha, afu nina kiu balaa hapa nilipo.
Pole.
Asante.
Japo unanipa mtihani, lakini hapa sio mbali na nyumbani kwangu. Tena nyumbani kwangu nikakupe maji, ila ni huku.
Vile vile yani turudi tena nyuma. Asante sana.
Usijali.
Nashukuru. Ila unajua toka siku ya kwanza tulivyoonana hatukubahatika kujuana majina.
Kweli.
Na manake Sije siku nyingine nikakukuta au nikakuona uko mbali nikakuita wewe, si vyema eh? Inakuwa si vyema.
Mimi naitwa Mwanaheri.
Ah. Jina zuri linaendana na wewe mwenyewe. Inaonekana wewe kwako kila kitu ni heri tu.
Sijui ile inaweza ikawa.
Sawa, mimi naitwa Juma.
Juma. Nashukuru kufahamu Juma.
Asante. Hongera pia, inaonekana umejitahidi sana. Maanake kwa mtoto wa kike kujenga nyumba kama hii pia ni hatua hiyo. Unaishi mwenyewe?
Hapana, naishi na mume wangu hapa.
Kwa hiyo kumbe umeolewa. Hongera sana.
Asante.
Maana vijana kama sisi tunapokuwa tunaingia katika ndoa tunajenga heshima maradufu. Kwa hiyo hongera sana.
Asante, na siku utakuja kumwona mume wangu.
Basi sawa, asante.
Karibu tena.
Asante sana.
Odi. Odi.
Karibu.
Shemeji.
Wewe shemeji.
Habari?
Salama. Karibu.
Asante.
Vipi hali?
Salama tu.
Basi karibu sana shemeji yangu.
Haya, asante. Sijui nimemkuta Mwanaeli.
Mwanaeli. Mwanaeli katoka mara moja.
Ameenda mbali sana shemeji.
So humu ndani tumekikumbuka kisamvu. Kaenda kutafuta kisamvu pamoja na kunde. Kwa shida nayo mwenyewe sana.
Nilikuwa na shida naye shemeji.
Basi unaweza kuja hata baadaye.
Basi sawa, akija basi mwambie nimefika.
Karibu sana shemeji yangu.
Haya, naenda.
Asante.
Dada Subira yule
Subira.
anasemaje?
Yule Subira akaja amesema ana shida na wewe.
Mbona anaondoka?
Muulize yangu.
Afadhali nimwambia siku, namwacha aende.
Kwa ajili gani mke wangu?
Yaani mume wangu, sikutegemea kama Subira ndo amekuwa mstari wa mbele kuharibu ndoa yangu.
Subira.
Subira kaniambia mambo makubwa sana kukuhusu wewe.
Yapi tena mke wangu makubwa aliyokuambia kuhusu mimi Subira?
Subira aliniambia kwamba wewe una mwanamke mwingine hapa kijijini.
Mimi.
Wewe mume wangu.
Subira kwambia maneno hayo.
Subira mwenyewe. Hivi kwa jinsi unavyoniheshimu mimi mke wako, na mume wangu sio mkaaji mjini nyumbani kwako, mjini nyumbani kwako, huwa muda kuwa na mwanamke mwingine unaupata wapi? Amenikosea, sitaki hata kumuona. Ni mharibifu mkubwa sana wa ndoa yangu.
Nilikwambia mara ya kwanza hapa kijijini jinsi gani watu walivyokuwa wanafiki na wambea. Maisha tunaoishi mimi na wewe sio kila mtu anayapenda. Ndani yake kuna wanafiki watatokea. Ndio hawa sasa kina Subira. Hao ndio wanafiki wenyewe. Wako radhi na wako tayari kutuharibu penzi letu, kuna kuivunja ndoa yetu isionekane. Na siku ndoa ikisambaratika wao itakuwa ni furaha kubwa. Lakini ninachoshukuru kitu kimoja, mke wangu, umeonyesha ukomavu wa ndoa yako na hutaki kirahisi ndoa yako ivunjike, na unailinda. Na kuahidi mke wangu, hii ndoa na mimi nitailinda kwa mikono yangu yote.
Asante mume wangu. Nitakupenda na nakupenda pia mume wangu.
Mwanaeli, kwanza asante sana, lakini pia samahani sana kwa kupotezea muda wako. Lakini kama unavyojua, maana mtu yoyote anapokupa muda wake ni jambo kubwa sana, unajua eh? Ni jambo kubwa sana. Sasa Mwanaeli, kuna jambo ambalo nahitaji nikwambie ambalo wewe hulijui.
Bila kuzunguka huku wala kule na kutoka milolongo mirefu. Kiukweli toka siku ya kwanza ambayo nimekuona, moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu, mwili wangu wote uko kwako. Kiukweli nashindwa kabisa kufikiria, na nimeshindwa pia kukaa nalo rohoni. Nimeona bora nije nikwambie.
Unamaanisha nini?
Mwanaeli, nawe unakuwa kama mtoto bwana. Unajua mtu yoyote ambaye akishakuwa ameshafikia hatua ya kuolewa au kuoa, ina maana ni mtu mzima huyo na anajua mambo mengi sana. Sawa sawa. Sasa mimi ninachozungumzia hapa, nazungumzia mapenzi, nazungumzia upendo wangu katika moyo, nazungumzia mapenzi yangu kwako na kuhitaji wewe kwangu.
Mimi nashukuru sana kwa upendo. Nashukuru sana kunipenda na wala siwezi kuzuia hisia zako kwangu. Lakini kama unavyojua mimi na mume wangu nampenda na mheshimu na sijawahi kutegemea kumsaliti wala yeye hajawahi kutegemea kunisaliti.
Mwana, najua hilo. Mimi natambua kama wewe una mume na unampenda mumeo na mheshimu pia, lakini matakwa ya moyo wangu sio kwamba eti namdharau mumeo au nimemkataa mumeo au nimekwambia umkatae mumeo. Hapana, namaanisha moyo wangu umekupenda wewe. Mimi niko tayari kuwa hata kidumu, unajua kuwa mtu wa ridhavu pia mimi nakubali.
Juma, naomba ujue kwamba mimi nina mume wangu na sitegemei kumsaliti kama nilivyokuambia. Mimi nawe naomba tuishie hapa. Uniheshimu nikuheshimu.
Nisikilize basi japo dakika mbili eh? Mwanaeli. Naam. Nimefanikisha ile jambo kwa asilimia chache sana, kwa sababu nimekutana naye yule mtoto tena kwa mara nyingine, na nimekutana naye ni mzee, nikadondosha mawe yangu, piga mawe, piga mawe eh. Lakini ameniambia ana mume, umeelewa? Hicho sio kikwazo. Yule mwanamke anaonekana yuko makini sana, yaani naongea naye lakini yuko makini kupitiliza. Inahitaji akili nyingi sana mpaka kumweka katika standard ambayo tunaitaka sisi.
Sasa hapo wewe kaka unashinda kitu gani? Makini au uko kaolewa? Yuko ndo kinachokushinda wewe? Hebu fanya mambo bwana. Mbona kazi ndogo, ifanye kazi iishe. Mimi nataka yule bwana awe hapa.
Sawa, haina shida. Ngoja mimi nitaifanya kazi yako ipasavyo kabisa. Kwa hiyo kwanza tuangalie mbinu nyingine za kumweka katika laini yetu, si unajua eh?
Mimi hapa kubali wewe hapa. Wewe yani hata kama unataka kubaziwa jumla jumla wewe beba. Mimi nataka nini? Nikipata mimi na wewe umepata kakaangu.
Mimi mwenyewe mtoto nishampenda kweli ujue.
Sasa je, unachelewesha nini?
Na ndio maana nazidi kukaza yani mradi nimkamate.
Changamka we mwanaume. Changamka.
No, japokuwa mimi karoka maana zigo kama hili mimi kuliacha na wewe.
Bwana jikaze. Kizuri ule wewe. Wengine wachezio. Bye.
Wewe tena umefuata nini hapa kwangu?
Jamani, tusalimiane basi kwanza. Mambo.
Sidhani kama salamu ina umuhimu hapa. Nini kimekuleta nyumbani kwangu? Yaani unakuja nyumbani kwangu kama kwako. Hivi kama mume wangu angekuwepo?
Sasa mumeo kama angekuwepo ndo angekuwepo, kwani tatizo liko wapi?
Hivi una akili kweli wewe?
Ningeongea naye.
Mwanzo wakati nakuona nilikuona kama kijana mwenye akili zako timamu, lakini sasa hivi nakuona kama punguani usiyekuwa na akili, mwenda wazimu kabisa.
Mwanaeli, mimi na wewe tumeshaongea Na hakuna kitu kikubwa ambacho kimenileta zaidi ya upendo wangu kwako. Mimi nakupenda, ndio maana nimezungumza hicho kitu.
Usiniambie habari za kupendwa, nishapendwa. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, haina shida.
Ondoka sasa.
Lakini mimi nimekuja kwa amani, sio kama hivyo unavyoshauti. Sisi binadamu tunatakiwa tukae tuzungumze, tuelewane. Lakini uko na shauti unazungumza, si jambo jema hilo.
Ondoka basi.
Sawa, mimi naenda.
Nenda sasa.
Ila nahitaji wewe ujue kwamba mimi nakupenda. Hata kama mumeo akijua kwamba mimi nakupenda wewe, bado kwangu haijakuwa madhara.
Watu wengine kama mmetumwa, sijui mashetani. Yaani pale mtu anapoolewa ndo anapopendwa. Mbona kabla sijaolewa kuja kunipenda? Shaniharibia kila kitu.
Dada. Dada.
Oh! Ah, mwenye mali zako wewe.
Baby.
Wewe niambie.
Ambie baby.
Unajilegeza.
Swali baby.
Safi. Naona sijasumbua.
Bwana. Unajua huko poa wala sio poa. Na dadangu hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Yaani hata sielewi mimi nikwambie nini mpaka sasa hivi.
Niambie bwana wewe naye mama nipitishe huku, nipitishe huku, hebu niambie moja kwa moja nini kimekuchanganya kitu gani?
Unajua mimi sipendi kushindwa kazi. Sipendi kushindwa kazi kabisa. Lakini dadangu yule mwanamke anaonyesha msimamo wake vibaya mno. Yaani ana msimamo, unajua ana msimamo. Hivi ninavyokuambia nimetoka kwake. Kanitimua. Yaani kanitimua kabisa yani. Ana shauti mpaka nikawa nataka kujisikia aibu. Yaani nimeondoka pale na aibu yangu. Sielewi.
Wanawake wengine kama washamba eh. Sasa hii si fursa tu angeitumia kakaangu una nini? Uona mapungufu gani? Si angetumia tu fursa. Ah.
Ndio hivyo.
Mshamba kama ule mimi hawezi kunisumbua.
Sawa, haina shida. Sasa mimi nikuache wewe upumzike. Utulize akili, uangalie, ufikirie kitu gani cha kufanya. Alafu chochote kile utakachokiona hichi sasa hivi sawa, utaniita, tutapanga mipango. Na mimi nitaenda nyumbani sasa hivi, nitakaa, nitafikiria, nitatafakari, huenda nikapata mbinu nyingine. Alafu nikaenda kuikamilisha kabisa hiyo kazi. Haina noma, basi mimi nikuache, wewe kapumzike. Au yupo jamani, kampige mimi.
Ah, yupo bwana, akae hapa kwake. Hapa mwenyewe wewe tu.
Niambie mke wangu.
Mume wangu, vipi ile kuhusu ile swala la kuongea naye jana usiku?
Swala la kwenda kumwangalia shangazi.
Sijaona muda mrefu sana.
Hilo mke wangu halina shida, kwa sababu yeye ni muda mwingi sana anakujaga kututembelea. Sasa sina budi kukuruhusu mke wangu, nenda kamwangalie shangazi.
Asante mume wangu. Ila ningependa nikiondoka nilale nirudi asubuhi.
Ila leo kitanda kitakuwa kikubwa.
Kwa nini?
Wangu, si umeondoka?
Kwa hiyo unataka kulala na nani?
Sina kulala naye zaidi yako, isipokuwa kuna mzigo nataka nikauchukue mjini.
Mume wangu, huo ubizi wako
Hapana mke wangu.
mjini, nyumbani kwako, lakini napenda ukiwa busy kwa sababu naona kama kila kitu kimekaa sawa.
Unaona eh?
Watu mume wangu, ila utarudi asubuhi.
Basi nitarudi asubuhi mke wangu. Kuna mzigo tu mdogo tu muda kufuatilia, tutarudi nao kesho asubuhi. Ubavu wangu leo haupo. Talala kitanda kitakuwa kikubwa humu ndani tena jamani.
Na wewe leo umeamua kunivamia utakuja kufanya nini?
Sijaja kufumania mke wangu. Isipokuwa mtu mkubwa leo kaenda kwa shangazi yake. Sasa na mimi hapo hapo ndo nikatengeneza la kwangu, nikaipata kama fursa hiyo na mimi kujua jinsi gani nitaondoka nyumbani.
Wewe tena mzee wa kutumia fursa.
Naona nije.
Unaondoka lini?
Hapa nafikiria kesho asubuhi kurudi nyumbani. Yeah, sasa
Kwa nini asubuhi sasa?
Yeye anarudi kesho na mimi kesho natakiwa niondoke.
Saa ngapi unaondoka?
Nafikiri kama kwenye saa 4 saa 5.
Kwani ufunguo na wewe ndani?
Hapana. Yeye ana funguo yake na mimi pia nina funguo yangu.
Bana baki. Mimi nataka uondoke jioni.
Jioni umesema.
Asante.
Asante sana. Haya, niambie. Uko ndani kumepikwa nini?
Nimepika wali na kisamvu cha nazi.
Na kisamvu cha nazi. Jamani.
Sikia sasa nikwambie, inuka.
Nyumba ndogo mna fujo sana nyinyi. Wali na kisamvu cha nazi.
Mimi nataka unenepe upate raha unawili mume wangu.
Umeona eh? Asante. Basi twende.
Sasa twende ukajiandae, ukabadilishe nguo, uoge. Afu tena ule.
Haya.
Au utamla mpishi?
Sawa.
Mimi ndo
Jamaa niliokufikishia taarifa zake juzi.
Ndio.
Leo yeye enda kwa na mkeo.
jua vizuri sana. Uko na mawazo na kujua. Kwa hiyo una nini? Hebu niambie, mbona unataka kunichanganya?
Niko sawa tu. Ila kesho badala ya kuondoka jioni nitaondoka asubuhi.
Kwa nini?
Niweke wazi basi nijue.
Kuna tatizo kidogo limetokea, ndio maana nimekwambia hivyo. Sawa.
Sawa. Nisharudi. Nenda ukaoge basi.
Sawa, nipekea maji chooni.
Sasa ndo umenifanya nini? Unaniambia unaondoka mara moja, unaniacha ndani peke yangu usiku mzima ule. Ulitegemea nini sasa? Ndio wewe au unaongea na nani?
Mwanaeli, haukuona sehemu zote za kufanya matendo yako machafu mpaka unakuja kufanya ndani ya nyumba yangu? Mwanaeli, hakuna sehemu ya kufanya matendo machafu mpaka ndani ya chumba changu, ndani ya kitanda changu. Mwanaeli.
Mimi sijafanya chochote mume wangu, na hata sijui ukaingiaje humu ndani. Mimi sijui kaka, hebu kuwa na roho.
Mwanaeli, unanikana? Yaani leo unanikana?
Kaka,
Kwa sababu ya huyu jamaa? Brother, mimi ndani kwako sijafanya machafu. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu kaniacha jana usiku, kaondoka mara moja, ndo anarudi sasa hivi.
hebu kuwa na imani kakaangu, usiongee mambo ambayo hayapo.
Kwa hiyo unanikana, si ndio? Unanikana mimi Mwanaeli leo?
Nakukana na nitaendelea kukukana kwa sababu sijui kinachoendelea.
Basi sawa. Mimi naenda, ila ujue bado nakupenda. Tena sana sana sana.
Mwanaeli, nyumbani kwangu unaniliki kufanya machafu ndani ya kitanda changu eh? Mtu anakujua mpaka jina, leo unamkana mbele ya macho yangu. Nakuamini vipi? Nishaona, naamini vipi mimi hapa na kati nishaona?
Mimi sijui chochote.
Hujui chochote nini?
Sielewi kitu chochote. Mimi ndo kwanza hapa narudi nyumbani. Mimi sijui. Hebu niamini kwamba mimi sielewi.
Siwezi kuamini na kati nakuona kabisa kitu machoni. Nisikilize kwa makini nikwambie, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima mwenye akili zangu.
Kama yule jamaa angekuwa haniogopi, yani yule angeniua.
Umekwama wapi chini? Eh? Angalia sengeni. Umekuwa kibaraka na wewe. Umefika wapi chini?
No.
Mke wangu.
Yale yote nilokuwa nikiyasikia haya ndo majibu yake. Kwa nini mume wangu? Asante sana Dazu. Kumbe ulikuwa ukinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mdogo wangu nyingi, dada yangu nyingi, kumbe unanizunguka nyuma unanilamba kisogo. Nimemchukia Dasubira nikimwona ni muongo, kumbe muongo mwenyewe uko na mimi hapa hapa. Hongera. Umefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuchezea mwili wa mume wangu, lakini hujafanikiwa kunitoa kwenye ndoa yangu. Juma,
Eh?
umetumia nguvu nyingi sana sana kunitoa kwa mume wangu, lakini namshukuru Mungu mpaka saa hizi bado nipo kwenye ndoa yangu. Alafu Nguchiwa sijui ni nani, lakini najua wote mpo kwenye mpango mmoja.
Mama Eri, samahani.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Asante.
Mke wangu. Zulea, umetumia nguvu sana kuivunja ndoa yangu, lakini nakuhakikishia hujafanikiwa kuivunja ndoa yangu. Na kuanzia leo hii na muda huu sitokanyaga kwako na sihitaji mawasiliano aina yote na wewe. Niache. Niache.
Kaka, mama ondoka kaka. Kaka mafusho kaka.
Shemeji, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, lakini pia sina budi kukuomba msamaha. Mara kadhaa nilijaribu kukutenganisha wewe na mke wako. Hii yote ni kwa sitaki kujua kile ambacho kinachoendelea baina yako.
Lakini wewe ulikuwa ukifahamu ni kitu gani mimi ninachokifanya na hukupendezewa nacho. Mara kadhaa nilikuwa nikiaga naenda mjini, nilikuwa siendi mjini. Kiukweli kabisa nilikuwa siendi mjini. Naomba nisamehe sana katika hili. Yule mwanamke ambaye alikuwa anaiteteresha ndoa yangu, nilijua mwenye mapenzi ya dhati kwangu, kumbe yule mwanamke hakuwa na nia njema na mimi. Yule alikuwa hakuwa na nia njema juu ya ndoa yangu. Alikuwa anataka kuona ndoa yangu siku moja ikivunjika. Alikuwa si mwema sana kwangu na si mwema tena kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba msamaha katika hili. Najua nimewakosea.
Labda tu nataka nikwambie. Kwanza nimefurahi sana kujua kosa lako. Na nilijua hilo litakuja kufika mwafaka lijulikane. Kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kumwambia mdogo wangu Mwanaeli. Lakini Mwanaeli alikuwa hataki hata kunielewa. Na kuniona mimi ndio adui mkubwa ndani ya penzi lake na ndoa yake. Alifikia kiwango aliniambia mimi ni msaliti, lakini nilivumilia, nikasema sikubali kushindwa. Nitaendelea kusimama imara kuipambania ndoa hii kwa sababu nawajua wewe na Mwanaeli ni kiasi gani mnapendana. Sikuona sababu kumwachia adui nduli aingie ndani ya mapenzi yenu. Na kati namjua na kila ulichokuwa nakifanya nilikuwa naumia sana ndani ya moyo. Lakini nilikuwa nafikiria ni wapi nitamwambia na ni wapi nitawasaidia. Lakini nilikuwa naamini ipo siku itakuja kubainika. Hatimaye leo umejitambua shemeji yangu na kuweza kukiri kosa lako. Labda nataka nikwambie tu mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kabisa shemeji yangu.
Asante.
Na hata hivyo nimefurahi sana kusikia tena umekuja kukiri. Mdogo wangu Mwanaeli, nadhani umemsikia mume wako. Naomba umsamehe.
Nasubira. Mimi hata sijui nikwambiaje. Na hata sijui nikuombe vipi msamaha. Ila naomba unisamehe sana sana, kwa sababu nilikupa maneno makavu sana bila kujua kwamba wewe unanisaidia mimi. Mimi nikajua wewe ni mtu ambaye umeingilia kati kwa ajili ya kuja kuharibu ndoa yangu, na uliponiambia nilikuona si kitu kwangu. Najisikia aibu kwa sababu umekuwa ni mshauri wangu kuanzia zamani mpaka sasa, na yote ni kwa sababu ya upendo wa mume wangu. Yote kwa yote nikwambie nimsamehe mume wangu kwa sababu ni mwanaume ambaye pamoja na kunisaliti, lakini alikuwa ni mtu mwenye mapenzi na mimi. Alikuwa ni mtu ambaye hanionyeshi uovu wake kwa macho. Alikuwa ni mwanaume ambaye ananijali muda wote. Nampenda sana mume wangu. Nikusamehe mume wangu.
Asante mke wangu. Nashukuru kwa msamaha wako na kuahidi mke wangu, sitoweza kurudia tena hili na sitothubutu tena. Wewe ni mwanamke mwema sana kwangu.
Bado nitaendelea kukuamini.
Tasbia.
Mimi labda naomba nitoe shukrani, na shukrani hii sio kwa niaba yetu tu, hata kwa Mungu aliye juu ambaye hatumuoni katika macho yetu. Ashukuriwe kwa sababu yeye ndio chanzo cha kurudisha mapenzi yenu tena. Mimi nimefurahi sana kuona ndugu zangu mmesameheana, na nawaombea dua ndoa yenu idumu na iendelee kudumu, asitokee tena kidudu mtu kuharibu.
Asante.